Lakini baba.
We! Kwanza hii mimba naitamani. Nakuja kukubarazua sasa hivi.
Mzee, tunaomba utusamehe tu mzee.
Mnanitania mimi nyinyi?
Tusamehe mzee wangu, pole mke wangu.
Sasa nawapa onyo. Sitaki kurudia tena ujinga kama huu. Kula leba mwana kasubaka mwana makwizi duza ile nakupenda sana maharage asubuhi, mchana na jioni. Ikiwezekana mnapenda maharage kutwa nzima. Nyama. Allah! Nani tawarudia?
Saa Saba ya Kijiji.
Amani wapi tumekosea, mana amani imepotea. E Mola Baba, wapi tutapata msaada? Oh, ah. Na giza likishatanda, yani kama kipofu waweza kosa tapa kushika. Oh.
Kola.
Niambie mwanangu.
Kimende. Oya wewe.
Dogo, mbona hujaachia sana msituni?
Kola.
Niambie.
Sikia sauti za mbwa mwitu hizi.
Sauti nazisikia.
Sasa tuachane na hayo. Ndugu yangu, humu msituni tumekaa kwa muda mrefu sana.
Sana.
Pasipo kulala hata siku hii.
Hata siku moja.
Sasa basi, leo tumepata nafasi hii. Nilichokuwa naomba mimi, nyinyi mlale, halafu mimi nitatulia, nitalinda mpaka asubuhi kuna kucha.
Kwenye kulala hapo kuliko hapana. Huku ni porini. Ukisema tulale sisi wawili hapa, likitokea kutokea hapa, unaweza kukimbia ukatuacha sisi hapa kipindi tumelala. Au Kimende unasemaje?
Yaani hapa cha kufanya, si tusichekelea sala, tukeshe mpaka asubuhi ya nkoko kuliko.
Yeah. Ushauri kama na watu wadogo. Tuote moto hapo mpaka asubuhi wote.
Okay, basi sawa, kwa sababu tumekubaliana. Sawa.
Ila moto mkali kinoma.
Ila Kola, huyu dogo kwa sababu anasinzia sana. Unaonaje huyu apumzike afu sisi tukae tumlinde?
Wewe Kimende ungejilaza tu mwanangu. Sisi hapa tupo macho kwa sababu kipindi tuna discuss tunafanyaje hapa, tunawaza na njia za kesho tupitie wapi tutoke wapi, kwa sababu msitu wenyewe njia zote zimefanana.
Lale hapa.
Lala tujilaze hapo.
Wewe pumzika tu.
Tupo hapa tunaotea moto mpaka asubuhi.
Basi haina noma.
Na giza likishatanda, yani kama kipofu waweza kosa tapa kushika.
Hivi Jessica, una shida gani? Kilichofanya unizuie pale ni nini?
Nimekuzuia pale nikiwa na maana. Kumbuka wewe ni mtoto wa nani hapa kijijini? Datuku. Sawa, una nguvu za kupigana naye, lakini kumbuka yule ni mchawi. Je, kama ungetaka kupigana naye nguvu na yeye akitaka kutumia nguvu zake za kichawi, uone kama ungejizalilisha? Datuku, kuna mbinu nyingine ya kupigana nayo, lakini sio ile.
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Datuku, kuna mbinu nyingine ya kufanya, lakini sio ile. Kwa nini usimwombe baba nguvu kidogo?
Sawa, nimekuelewa. Yaani katika siku zote leo ndio umenishauri kitu cha maana sana.
Vipi, bado na hasira?
Hapana, sina.
Kweli?
Mindo binti kamguna, huwa sipendi kupingwana, huwa sitaki kupigana, na sihitaji kubishana nawe.
Mke wangu bwana. Mimi nimetoka ndani huko, mimi nimekaa zangu hapa nasubiria umeenda kupakua chakula. Chakula ndo maembe haya.
Nasema kwa maembe kwanza.
Ah.
Mume wangu. Mimi nimekaa chini nimefikiria, nimepata wazo.
Wazo gani?
Mimi nimeona niache uchawi.
Umefikiria kuacha uchawi? Umeamua mwenyewe?
Lakini wenzangu akijua hawatoniacha. Naogopa.
Mke wangu, umeamua mwenyewe?
Ndio mume.
Ni kweli, hata mimi pia sifurahishwi na hili jambo. Yaani wewe mchawi, mimi mtoto wa Mungu, huwa unatumia waganga. Sifurahishwi na hilo jambo. Lakini nakuomba kitu kimoja. Kuwa makini na usikurupuke kwenye hili. Inaweza kukuta matatizo makubwa sana. Si unanielewa? Tule maembe.
Hivi mwanangu Tuku, unasema unataka kiuchawi kidogo. Mashaka yako yako wapi? Ikiwa mi babako silali usiku na mchana na waza namna gani ya kukulinda wewe ili uishi salama katika hiki kijiji. Au kuna siku ulishawahi kupata malaria au umetikiswa na ukatikisika? Sio upo salama kabisa mwanangu. Sasa huo uchawi nini unautaka mdogo?
Ni kweli baba, sizuriki na kitu chochote. Ila baba, naomba uchawi kidogo tu ili nijilinde na mimi. Ninapotembea kwa barabarani sina amani yoyote babangu.
Unaomba uchawi kidogo na wewe ukulinde. Ulinzi na ukulinda mimi baba yako naona hautoshi, na wewe angalau watikise watu. Tuku, sasa kweli umekuwa. Akili sasa imeanza kukomaa. Basi nyosha mikono hivi. Vipi?
Baba, mbona kama naungua?
Sasa huu uchawi huu ni mdogo wa kifengenyela na fengenyela na utwa. Sasa ningekupa wenyewe kabisa mkubwa. Si lazima, yani huu mkubwa nikikupa mpaka unageuka na kuwa mweusi. Sasa huu mdogo ambao unaweza kukulinda na ukafanya mambo madogo madogo. Nyosha mikono. Vumilia. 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 Ewa. Sasa upo vizuri.
Kwa baba, nitajuaje kama uchawi kweli umenipa?
Ha, mbona kitu rahisi tu. Wewe amua kufanya jambo ambalo unalitaka sasa hivi hapa linakuwa.
Naweza nikageuza ndala kuwa embe?
Haswa. Ujaribu ndala zile. Ukiliamuru ndala kuwa embe, ndala inakuwa embe na unakula. Umeona? Na unaweza kula.
Hey, kweli baba.
Watu tunaishi tuna mambo mengi duniani hapa. Yanapita masika, inapita kiangazi. Mambo ndo haya.
Odi. Mtumishi. Mtumishi.
Bwana asifiwe.
Milele amina.
Ndio, karibu sana.
Tulikuja Jumatano ile lakini hatukukukuta hapa.
Niliwaambia mfike Jumatatu kwa sababu Jumanne na safari ya kwenda kwenye kambi, na hivyo ndo nimerudi tu hapa. Kuna lingine? Na simuoni mgonjwa?
Mgonjwa nimemwacha nyumbani.
Ndio.
Lakini kilichonileta hapa ni kwa kuna siku nilipita pale nyumbani kwa yule mtumishi wako, yule kijana wako wa kiroho.
Ndio.
Nilimuona kama ana tatizo hivi la viungo.
Duncan. Alinawezekanaje jambo hili? Pela Antova la dia bahada zubra diantova kusma dia.
Jesus. Out. Out. I decree and declare freedom in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Dan, amka. Thank you, Jesus. Lebra hadusma vahadia. Leo unajisikiaje Dan?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Simama imara katika imani, ukawe hodari.
Sawa baba.
Lakini mwanangu, nikutie nguvu. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Nashukuru babangu.
Amen.
Mama, nimepona mwanao.
Mungu ni mwema baba.
Mama, karibu kutana na mtumishi.
Mambo.
Safi.
Leo imekuwa kuaje kwamba unatembea bila mtoto wa Kamguna? Ila nimeipenda hiyo kwa sababu ndo siku ambayo kwangu ni kama siku takatifu. Nikwambie kitu binti, mimi natoaga taarifa tu kwa wanawake kwamba wewe ni mpenzi wa Kudawashi Ngerenge kuanzia leo, yani mimi nakutaka.
Kwanza kabisa inatakiwa umlainishe mwanamke kwa maneno mazuri. Pia inatakiwa umwandae kiakili ndo akuelewe.
Wewe unapata wapi ujasiri wa kuniambia hivyo?
Samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Ila kwa namna nilivyomuingilia na huyu mtoto mzuri, kama nimekosea. Hakuna Kudawashi huwezi kuwa mpole.
Mume wangu, hebu ona sasa ulivyojawa na mawazo. Nilikwambia mimi, lakini matokeo yake umemwamini mgeni na kumdharau Kamguna. Na hapa ni mwanzo tu ametufanyia hivi. Unafikiri nini kitatokea baadaye? Mimi nikuombe kitu, ni bora uende kwa Kamguna ukamwombe msamaha.
Nikuelewa sana mke wangu. Nitajitahidi aidha nikamwambia ulioniambia wewe mke wangu.
Basi sawa, kama umenielewa mimi nashukuru. Furahi hata kidogo, maana umenuna. Furahi bwana.
Sawa mke wangu. Itakuwa sawa.
Kajitu kenyewe ndio wewe. Yaani unaharibu utaratibu mzima wa himaya yangu wewe. Mimi nilijua labda atakuwa mtu mkubwa kama alivyokuwa ananisumbua Kauntika enzi hizo. Kwa hiyo ukaambiwa ambiwa na watu Kauntika alikuwa anatumia staili gani na unatumia staili zile zile kunitisha mimi. Mimi sitishiki na wewe. Sasa watu wa kaliba hii huwa siwaachi salama. Leo nitakuonyesha kama mtema kuni.
Sasa nataka nikuonyeshe uwezo wangu wa ndani.
Saba ya kijiji, saa saba ya kijiji, saa saba ya kijiji, Jiji. Ah, mbona sielewi yanayotokea? Hivi ni ndoto ama ni kweli? Changamoto ninazopitia. Aya, naamini Mungu yupo na mimi, na imani ananipambania. Siku ipo na mimi nitakuja nisha.